Yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri tena ya Jumapili ya leo ambayo Baba imekupendeza kutupa neema ya nafasi nyingine ya kwamba Baba tukaweze kukutumikia wewe. Sante Mungu wa neema ambaye umetupa nafasi kwa ajili ya kuona utukufu wako tena katika majira kama haya. Peke yako Mungu utabaki kuwa Mungu, na sisi tunalihimidi jina lako Mungu mwaminifu uliyetukirimia neema hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mwaminifu kwa rehema zako. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi katika sehemu ya mfululizo wa maombi haya, kanisa na liseme sasa. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi mwaka huu, kanisa na liseme sasa. Kama si wewe Bwana uliyetutia nguvu na kutuwezesha, kanisa na liseme sasa. Na tunakubariki na kukutukuza Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako na majira haya na wakati huu Baba, tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, hususan tunapoenda kumalizia maombi yetu haya kwa siku hizi 40, wewe umebaki kuwa Mungu katikati yetu, na sisi tunakubariki Mungu mwaminifu. Asante kwa neema hii. Naam, majira haya na wakati huu Baba yangu, ninaomba ukapate kutuhudumia tunapoenda kusikia neno lako. Mimi na watoto wako hawa ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Roho Mtakatifu, karibu ukatuhudumia ukitufunulia akili zetu ukapate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha kupiga hatua mpaka leo tunapomalizia maombi yetu ya kinabii ya kumaliza mwaka huu wa 2023 kwa maombi maalum ambayo tulikuwa tumejipangia kumtafuta Bwana kwa siku hizi 40. Kwa kweli ninamtukuza Mungu kwa neema hii ambayo ameiachilia katikati yetu, na kama jana nilivyokuelekeza, tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu tarehe 31 mwezi wa 12, lakini pia na tarehe 1 mwezi wa kwanza. Mantiki yake ni nini? Mantiki yake kwa sababu tumepata neema ya kufanya maombi haya kwa siku 40, tupate nafasi hizi siku 7 kuomba kwa ajili ya agano ambalo tunaenda kuliweka mbele za Mungu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo Mungu amenipa neema tuendelee kujifunza na wewe. Kwa hiyo ninataka tuendelee kujifunza pamoja, halafu tarehe 31 tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu kwa pamoja, ukiwa na ufahamu mzuri kwa pamoja, na Mungu ninaamini ataenda kutukuzwa katika yote. Wale ambao tumekuwa tukiambatana pamoja wanajua tumekuwa tukijifunza kwa habari ya agano, na mimi nimekuwa nikiwashirikisha baadhi ya mambo ambayo Mungu alipata neema kunishirikisha miaka kadhaa iliyopita. Namshukuru sana Mungu mwaminifu kutusaidia kujifunza mambo kadha wa kadha kupitia kwenye maombi haya siku 40. Mimi nimemwona Bwana akinisaidia kupitia kwenye maombi haya, na tumeuona mkono wa Mungu kwa kweli ukituwezesha namna ya kipekee sana katika kujifunza haya ambayo Mungu amekuwa akinifundisha kwa jinsi ambavyo Mungu anazungumza na sisi. Alinisemesha kuhusu agano, nilikushirikisha jambo la nne ambalo Mungu huwa anafanya kwenye agano, akaniambia kwamba agano huwa lina baraka. Na katika kujifunza baraka ambazo zinaonekana kwenye agano, nikakukumbusha maagano makuu mawili ambayo Mungu amefanya katika historia ya wanadamu, Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano Jipya, Kristo alivyokuwa na wanafunzi wake wanakula ile karamu ya mwisho kabisa, alizungumza na wanafunzi wake akawaambia kwamba hii ndiyo damu ya Agano Jipya inayomwagika kwa ajili ya watu wote, na kwa sababu ya damu hiyo ya Agano Jipya imefanyika sisi kukaa ndani ya agano la Mungu. Tumekaa kwenye agano sasa katika mapenzi ya Mungu kwa muda wote huu, na tunamtukuza Mungu wa mbinguni. Na nikaanza kukuelekeza baraka zinazoambatana na Agano Jipya. Nilizungumza mpaka jana baraka 9. Leo ninataka nizungumze baraka ya 10 inayoambatana na Agano Jipya. Watu wanaokaa kwenye Agano Jipya, wanaokaa kwa uaminifu katika Agano Jipya, hii ni baraka ya 10 inayoambatana nao. Kimsingi kuna baraka nyingi kweli kweli, na kwa neema ya Mungu mimi nitajifunza na wewe hizi baraka mpaka tarehe 30, ili tarehe 31 pia tunapenda kuweka agano tuweze kujua kila ambacho tunataka tukifanya mbele za Bwana. Baraka ya 10 inayoambatana na Agano Jipya ni kwamba kwa sababu ya Agano Jipya Mungu ametupa nguvu, ametupa uwezesho, ametupa mamlaka ya kumshinda yule adui. Kwa sababu ya Agano Jipya, Mungu kukaa ndani yetu, Kristo kukaa ndani yetu, sisi tumepata neema ya uwezesho wa kumshinda yule shetani, kushinda nguvu zote za giza. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, anasema kwa kusudi hili Kristo alikuja hapa duniani, mwana wa Mungu alidhihirishwa hapa duniani ili azivunje kazi za Ibilisi. Sielewi sana kama kanisa wengi wetu tunaelewa kwamba uwezesho huu umo ndani yetu. Sifahamu sana kwa sababu kuna wakati unakuta watu wanahangaika na mateso kadha wa kadha, hawajui msaada wa upate wapi. Na unajua Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu, na mwana asipojitambua akiwa bado hajafikia ile stage anakuwa kama mtumwa. Pamoja na kwamba ni mwana, ni mrithi, ana haki zote, lakini anakuwa kama mtumwa. Kwenye kanisa pia tumepitia kwenye changamoto hii kwamba unakuta watu tumepewa mamlaka haya, lakini bado kuna uonevu wa kipepo ndani ya watu. Unamkuta mtu ameokoka, sielewi nyuma yake kama kweli anamtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini bado kuna nguvu za kipepo zinamtorment, zinamtesa. Na unaweza ukashangaa na jambo hili. Wakati fulani, mahali fulani, mtu mmoja alikuja kwa ajili ya ushauri na maombezi, na katika kuongea naye akanishirikisha, na mimi nikawa namwambia habari za wokovu, kwa sababu nilikuwa simjui na nilikuwa sijui kama hajaokoka. Lakini akaniambia nimeokoka toka nikiwa darasa la 5. Na tunapozungumza wakati huo, yeye alikuwa ni mtu mzima sana, mtu mzima sana ambaye amekaa kwenye familia zaidi ya miaka 10 na kitu, na amekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka 30. Na tukaongea naye mambo mengi, tukashirikishana, na dakika za mwisho tukapata nafasi ya kuomba naye. Lakini dakika ya kwanza tu tunaanza kuomba naye, tunaona nguvu za giza zinaripuka na kuanza kumsumbua, na zinajidhihirisha kabisa waziwazi Namna ambavyo zimemtesa. Kwa nini mtoto wa Mungu aweze kuteswa na nguvu za kipepo na nguvu za kuzimu? Kwa nini mtu ambaye yuko ndani ya wokovu aweze kuteswa na nguvu za kipepo na nguvu za kuzimu? Waraka wa kwanza Yohana 5:4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Alafu anagongomelea akisema, na huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani. Hiyo imani ambayo Kristo ametupa ndiyo ambayo inatupa neema ya kushinda ulimwengu. Ninasema hili kama changamoto, tuibebe kama changamoto, tuweze kujua namna nzuri ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Linapokuja swala la kiroho au swala la vita vya kiroho, tunahitaji sana kujitambua, tuweze kujua mipaka yetu na namna ya kutembea. Wala hatuna sababu ya kumlaumu. Kuna vitu vingine sio kila kitu anapaswa kulaumiwa shetani na majeshi yake, kwa sababu wakati mwingine hivi vita vya kiroho vimo ndani yetu, vimo ndani yetu, vimo ndani ya miili yetu, vimo ndani ya fahamu zetu. Kwa hiyo fahamu zetu zinahitaji kuwezeshwa kutambua mamlaka na uwezo ambao Kristo ametupa tuweze kupambana hivi vita vya kiroho. Maana yeye mwenyewe anasema Bwana Yesu kwenye Luka sura 10 mstari ule wa 19, Biblia inasema kwamba Bwana Yesu ametupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kutushinda. Maana yake nini? Tumepewa uwezesho wote wa kimbingu kuweza kupambana na majeshi yote ya kuzimu ambayo yanatupiliwa juu ya maisha ya wanadamu. Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anajaribu kuweka wazi namna ambavyo sisi tunakabiliana na nguvu kubwa sana za giza. Katika Waefeso 6 mstari wa 10 na kuendelea anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mpendwa mwana wa Mungu, Biblia isingetupa silaha kama kusingekuwa na mapambano nyuma ya wokovu. Lakini inaweka wazi kwamba tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu tunapaswa kuzivaa tuweze kujua namna ya kupambana katika vita hivi vya ulimwengu wa kiroho. Hivi ndivyo vita vyetu. Kushindana kwetu sisi, hatushindani na wanadamu hao wenye damu na nyama, lakini tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza hili, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya. Ndio vita vyetu viko dhidi yao. Kwa hiyo unaweza kuona kupigana vita hivi tumewezeshwa na Mungu mwenyewe, tumewezeshwa na Mungu mwenyewe silaha zote za kuweza kupigana. Ukisoma kuanzia hapo chini, anaanza kuzitaja baadhi ya silaha, na tuna silaha nyingi tu zilizotajwa hapa, ni chache mno. Ametaja silaha chache sana miongoni mwa silaha ambazo tunapaswa kuzitumia katika vita vyetu vya kiroho. Tunazo silaha kama ambazo hazijatajwa hapa, kama damu ya Yesu. Tunazo silaha kama jina la Yesu. Tunazo silaha kama moto wa Roho. Kuna silaha nyingi sana ambazo zimetajwa hapa. Silaha chache zimetajwa. Silaha mojawapo imetajwa imani, silaha nyingine imetajwa kweli, silaha nyingine imetajwa wokovu, silaha nyingine imetajwa neno la Mungu, silaha nyingine imetajwa maombi. Kwa kuna silaha chache sana ambazo zimetajwa hapa ambazo tunaweza tukazibeba kuweza kupigana katika vita hivi vya kiroho. Lakini ninachotaka kugongomelea ni nini? Ninachotaka kugongomelea ni kwamba Mungu ametupa uwezesho wa kumshinda shetani. Katika hali ya kawaida hatukuwa na uwezo wa kushinda dhambi, kwa sababu unajua Walioishi katika agano la kwanza hawakuweza kabisa kuishinda dhambi, lakini mwana kondoo Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, na yeyote aliyemwamini anaingia ndani mwake na kumpa uwezesho huu, anampa uwezesho huu. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa hili, tunahitaji kuelewa hili, na ndiyo maana kwa sababu hiyo tumewezeshwa uwezesho huu, na sasa tunaweza kusimama kuweza kupambana vita na tunashinda. Yakobo 4:7 inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Tumepewa uwezesho huu wa kumpinga shetani kwa jina la Yesu naye atatukimbia. Tumepewa uwezesho huu wa kumpinga shetani kwenye mataifa yetu, kwenye kazi zetu, kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye miili yetu, kwenye huduma zetu, kwenye makundi yetu. Tumepewa uwezesho huu wa kumpinga huyu shetani na yeye atatukimbia. Mwandishi wa kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17 anazungumza, anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani mwake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyia mapenzi ya Mungu adumu milele. Unaona, mtu ambaye anakaa ndani ya wokovu kwa uaminifu anapewa neema ya uwezesho wa kumshinda adui kwa sababu amepewa uwezesho. Na hili ni muhimu ukalielewa, mpendwa mwana wa Mungu, ya kwamba ili tuweze kushinda vita hivi, kozi ni muhimu sana ukaelewa kwamba sisi tuko kwenye vita wakati wote. Yaani mtoto wa Mungu asipolielewa hili, ninamuona kama ni mjinga wa hali ya juu, na watu wengi wako kwenye vita na hawajui namna ya kusimama iwapasavyo. Lakini kimsingi ninataka uelewe kama mtoto wa Mungu uliokoka, unapaswa kuelewa kwamba uko kwenye vita wakati wote. Mwandishi wa kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana siku ile ya mwisho haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu ama cha kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Unaweza ukaimagine sasa, unaweza ukaimagine kwamba adui amejipanga kweli kweli, amejipanga kweli kweli, yuko kinyume na kila kitu kinachojiinua juu, kilicho kiitwacho Mungu au kinachoabudiwa, yeye yuko kinyume nacho. Wewe na mimi tuliokoka tumo kwenye mashambulizi haya, tumo kwenye mashambulizi haya, tutashambuliwa mno, tutashambuliwa mno na adui. Ndio maana ni muhimu ukaelewa ya kwamba tuko kwenye mashambulizi, tuko kwenye constant mashambulizi asubuhi na mchana. Adui anatushambulia, adui anatupiga, adui anaturushia makombora kuhakikisha kwamba sisi tunaangamia, tusikae kwenye wokovu. Ndio maana ni muhimu tukajijua mahali sahihi pa kusimama tuweze kupigana hivi vita. Ndugu, adui yuko juu yetu, yuko kinyume nasi. Biblia inasema anajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama cha kuabudiwa, na anatamani yeye mwenyewe, sio anatamani, ndicho anachokifanya yeye mwenyewe kuketi kwenye hekalu la Mungu akijionyesha kwamba yeye ndiye Mungu. Na hii tunaiona pia kwenye makusanyiko mengi yanayojiita kanisa. Unamwona adui amesimama pale, ameketi pale kujionyesha kwamba yeye ndiye Mungu. Na hii sasa unaona sasa kanisa tuna kazi ya ziada ya kuweza kuifanya kwa ajili ya kumwomba Mungu aweze kutusaidia kupambana na haya mashambulizi ambayo adui anaelekeza kwenye mazingira yetu. Nikukumbushe tu kwamba tumekuwa na maombi yetu manne ya msingi.
Tumekuwa tukiomba rehema na toba mbele za Mungu kwa namna ambavyo hatujasimama kwa uaminifu katika kumtumikia Mungu mwaka huu. Lakini pili, tumekuwa tukiomba tukimshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, kwa namna ambavyo Mungu ametuwezesha kutembea naye katika mwaka huu. Lakini tatu, tumekuwa tukitumia nafasi kuomba neema ya Mungu iwe juu yetu mwaka huu. Na nne, nilikwambia kwa habari ya agano kwamba tutaendelea kuomba kwa ajili ya agano la kumtumikia Mungu ili tukaweza kusimama kwa uaminifu katika kumtumikia Mungu mwakani. Kwa maombi haya tumetembea na maombi haya kwa siku zote, na leo ni siku yetu ya mwisho kabisa ya maombi yetu, na mimi nitumie nafasi kumshukuru Mungu tunapoenda kumalizia maombi haya. Mungu akubariki sana kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye maombi haya kwa uaminifu, kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyokuwa juu yake, ambayo Mungu aliachilia juu yake kushiriki pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa pia ukijitoa kwa dhabihu zako, kwa sadaka zako, ukiendelea kutushika mkono katika kazi ya Mungu ambayo Bwana amekuwa akitupa neema ya kuifanya katikati yetu. Mungu mwaminifu akubariki sana sana. Na mimi ninamtukuza Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutusaidia katikati yetu. Tumeiona neema ya Mungu ikitusaidia na ikituwezesha katika mapenzi ya Mungu kwa kweli kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni. Tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye ametuwezesha kufanya hivi tulivyo. Na ninaomba tu kwa neema ya Mungu tutumie nafasi kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa jinsi ambavyo ametuwezesha. Haikuwa rahisi hata kidogo, haikuwa rahisi. Nadhani wale ambao wamekuwa wakifuatilia pia maombi haya kwenye vyombo, kwenye redio, kwenye mitandao na maeneo mbalimbali, wanaelewa sio kazi rahisi kufanya hiki ambacho tumekifanya na tukakifanya effectively kwa muda wa siku hizi 40. Sio jambo rahisi, ni kwa sababu ya maombi yako, ni kwa sababu ya jinsi ambavyo umekuwa ukitubeba na kututegemeza, ndio maana tumeweza kufikia leo hitimisho la maombi yetu. Kupata muda na nafasi ya kuwa tunaandaa masomo kwa ajili ya maombi kila siku wala haijawahi kuwa kazi rahisi. Hiyo tu peke yake yatosha kutufanya tukate tamaa na kupungukiwa, lakini kwa sababu ya maombi yako mpendwa wangu umefanyika baraka, tuombea na tuko hivi tulivyo. Kwa Mungu aliye hai akubariki sana. Na mimi ninapenda kumshukuru Mungu, lakini ninatamani niombe na mtu ambaye anasema maombi haya siku 40 yasiishe hivi hivi. Anasema anataka kutengeneza na Bwana, na mimi ninataka nikusaidie katika hilo. Ninataka nikusaidie katika hilo mpendwa wangu. Unasema kabisa hautamani upitwe na baraka za msamaha wa Bwana. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili nasema, heri waliosamehewa dhambi ambao Bwana hawahesabii hatia zao na wamebarikiwa. Biblia inasema wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa dhambi. Na wewe unatamani kuingia kwenye baraka hii ya damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani na siku ya tatu akafufuka. Je, unatamani kushiriki baraka hizi? Kama unatamani kushiriki baraka hizi, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimesikia sauti yako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Katika mwaka huu wote sijasimama kukutumikia kwa uaminifu. Ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Ee Mungu, ninaomba unijalie kukutumikia katika mwaka ulio mbele yangu kwa uaminifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako, na kwa sababu umedhamiria kugeuka, sasa jipange kumtumikia Mungu kwa kumaanisha kabisa kwa ajili ya mwaka ambao uko mbele yako. Baba yangu, ninakushukuru. Mtu akiwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mjoli wako huyu ambaye amekubali kutengeneza mahusiano yake na wewe Bwana. Kwa kusudi hili Kristo ulikuja ulimwenguni kutafuta na kuokoa kilichopotea, kama ulivyoniokoa mimi na watu wengine pia. Huyu pia mtoto wako ambaye amekiri leo ni mmoja wa watoto ambao Kristo ulikuja kuwaokoa. Ninamkabidhi mikononi mwako. Shauku ya moyo wangu tukakutumikia pamoja naye katika mwaka ulio mbele yetu, ikiwa wewe utatupa neema ya kwenda kukutumikia. Katika jina la Yesu Kristo ninamwombea neema mtoto wako, umpe nguvu, umpe uwezesho katika jina la Yesu, aweze kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako, e Bwana. Na mimi ninamtegemeza mikononi mwako. Sante kwa ajili ya siku hizi 40 tulizotembea tukijidhabihu mbele zako. Wengine wetu hatukusimama kwa uaminifu kwenye maombi haya, Baba turehemu. Wengine wetu tulianguka, Baba ninaomba turehemu. Wengine wetu tulifanya kwa uzembe, Baba ninaomba turehemu. Katika jina la Yesu Kristo ninawakabidhi watoto wako hawa walioweza kuambatana pamoja nami katika siku hizi 40. Baba ninaomba wakumbuke, watendee mema Bwana, wao na nyumba zao. Kumbuka maombi yao Bwana. Wewe ndiye Mungu usikie kuomba, wanadamu wote tutakujilia wewe, katika jina la Yesu Kristo. Wafunike Mungu na ulinzi wako wa kimbingu, ukiwajalia neema ya kuendelea kusonga mbele, tusirudi nyuma tena, katika jina la Yesu Kristo. Ulimbeba mtumishi wako Eliya kwa chakula cha siku moja, akatembea kwa siku 40. Nasi tunaomba Bwana, kwa maombi haya ya siku 40 yatupe nguvu ya kiroho ya kupiga hatua mwakani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa maombi haya ya siku 40 utupe nguvu ya kutembea tena mwakani kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu kapate kutukuzwa, uinuliwe, wewe uweze kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko haya tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo asiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu.
Mtakatifu